Ya jukwaa hili ninalolizindua hii leo linalobebwa na kauli mbiu tumia vema kalamu na kamera yako kulinda heshima ya mwanahabari, tunatarajia washiriki mliopo hapa mtakumbushwa masuala mbalimbali ya msingi yanayogusa taaluma yenu ya habari. Ndugu washiriki, nimeelezwa kwa mtakuwa na wawezeshaji kwa muda wa siku 4, na mafunzo haya yameandaa mada mbalimbali zaidi ya 20 zitakazogusa maeneo mbalimbali muhimu, ikiwemo mada inayohusu namna ya kuandaa taarifa za miradi ya kimkakati na kuzitangaza katika vyombo vya habari. Hivyo ni matumaini yangu kuwa mafunzo haya yatakuwa chachu na dira yenu katika utekelezaji wa majukumu ya upashanaji habari kwa kuzingatia miiko na maadili yanayoongoza tasnia.
Ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa muda mrefu kwa ajili ya kuwaunganisha wanahabari pamoja na wadau wengine wa sekta ya habari katika mkoa wetu wa Mtwara. Kwa hiyo naweza nikasema ni jambo zuri na nafikiri ni historia. Sidhani kama mikoa mingine wana jukwaa kama hili, na hata kama wana program kama hizi sio kwa ukubwa huu. Sisi tumefanya kitu ambacho kitaenda kuwa mfano kwa mikoa mingine, na jukwaa hili kama tulivyosikia ni endelevu, litakuwa lina kila mwaka tunafanya na litakuwa linazunguka katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwa mwanzo huu ni mwanzo mzuri. Ninachoweza kuomba ni wadau kuendelea kushirikiana na kuungana mkono katika kuiboresha sekta ya habari katika mkoa wetu wa Mtwara.
Na uwepo wa Jukwaa la Habari na Mawasiliano itawasaidia vipi katika kuwakuza kitaaluma waandishi wa habari?
Hii itasaidia sana kwa sababu kama ulivyosikia hapa kwenye hizi siku 4 tu baada ya uzinduzi wa jukwaa hili kuna mafunzo yataendelea hapa wastani siku 4 kwa ajili ya kuna mada zaidi ya 20 zitawasilishwa na wataalamu kutoka maeneo mbalimbali. Lengo ni kujengana kitaaluma, kukumbushana. Unajua uandishi wa habari ni taaluma kama zilivyo taaluma zingine. Kama ambavyo wanataaluma wengine wanakutana na kujengeana uwezo kwa ajili ya kukumbushana masuala mbalimbali, ndivyo ambavyo pia katika jukwaa hili tumekuwa tunafanya. Kwa hiyo tumeanza mwaka huu na kuna siku 4 hapa za kujengeana uwezo, na mwakani tutakuwa tunaendelea. Lakini baada ya uzinduzi kutakuwa na platform kupitia sasa mitandao ya kijamii na nini ambako tutakuwa tukibadilishana taarifa mbalimbali.
Tumepata mafunzo ya aina mengi na siku zote elimu haina mwisho. Tunajifunza kila siku ili kuweza kuleta ufanisi katika kazi zetu tunazozifanya. Na matarajio yangu katika haya mafunzo ni kwamba kwa sababu tunakuwa na changamoto kidogo waandishi wa habari hususan katika swala zima la kubalance story. Unakuta mwandishi anaenda field, anarudi, anamfuata kiongozi wa taasisi au kiongozi wa shirika fulani ili kubalance story yake, kunakuwa na ugumu fulani hivi. Kwa hivyo unakuta ile habari badala ya kuipeleka siku hiyo hiyo mtu anailaza, anaipeleka siku ya pili au siku ya tatu. Au wakati mwingine mwandishi anaamua ile habari kuiacha kabisa, kwa sababu huwezi kupeleka habari ya upande mmoja, lazima upeleke habari ambayo tumeibalance, pande zote zimeongea. Kwa hivyo sasa kupitia haya mafunzo, kwa sababu tuko na viongozi wa serikali, tuko na maafisa habari wa mkoa, lakini pia tuko na maafisa habari kutoka taasisi, lakini pia kutoka halmashauri zote 9 za mkoa huu wa Mtwara. Ninaamini hizo changamoto tutawaambia na itakuwa vizuri zaidi kwao, kwa sababu tutakuwa tunaongea nao kwenye haya mafunzo ndani ya siku 5. Naamini swala zima la kubalance story kwetu sisi waandishi wa habari katika mkoa huu wa Mtwara litabaki kuwa historia, kwa sababu tutakaa meza moja, tutaona basi namna gani ya kufanya ili mwandishi wa habari anapotaka kubalance story yake asipate changamoto ya aina yoyote.
Asante, naitwa Omari Mikoma. Uzinduzi wa jukwaa la habari litaenda kuwasaidia au litaenda kutusaidia kwa kiasi kikubwa waandishi wa habari katika kutatua baadhi ya changamoto zetu ambazo zimekuwa zikitukabili kwa muda mrefu, especially katika kufanya kazi zetu. Hapa nazungumzia kitu kama kwenda kubalance story kwenye taasisi zilizopo hapa Mtwara. Labda unaenda unafanya story kuhusiana na kitu fulani, lakini ukaona taasisi fulani ndio itakuwa sehemu sahihi ya kuweza kubalance na story yako ikapata mashiko na mwisho wa siku ukaipublish bila shida yoyote. Kwa hiyo hii changamoto imekuwa ikitukabili kwa kiasi kikubwa sana, binafsi ndo nimeona hilo. Kwa hiyo hili jukwaa sasa linaenda kutatua hii changamoto kwa sababu tutapata majadiliano ya pamoja baina yetu sisi na hizo taasisi na kujua kwa namna gani kila mtu ana wajibu wa kufanya kazi zake bila kuathiri kazi za wengine.